Hakika hii ni siku nyingine ya kiburudani zaidi. Tuko airport jijini Dar es Salaam na kubwa zaidi, JUX amekuja kumpokea Huddah, the boss lady from Kenya. Lakini leo kama muona ni kibabe sana, yani kama ni mahaba sana hivi, makisi live na nini, lakini kikubwa zaidi msafara ambao amekuja kumchukua Huddah akionekana hivi Dar es Salaam kutamba sana katika ile jiji ambalo kuna mapisi mengi, kuna wadada warembo sana anakuja kutambia, lakini kubwa zaidi JUX amempa heshima ya msafara mkubwa sana. Ungana na Bongo5 kwa update na matukio mbalimbali. Jina langu naitwa Yasin Ngitu.
Oh,
Kufahamu uliahidi kwamba unakuja Tanzania.
yeah, nimeahidi nitakuja Tanzania, alafu everyone ameniambia ulisema unakuja kutolewa, so that's what I came for. So
Nani anafanya jukumu hilo?
Tutajua.
Okay.
Yeah.
Let's go, let's go, let's go. Okay, so mbaya Huddah, labda ungezungumzia kuhusiana na by the way, comments zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki wenu wewe na JUX. Watu wamekuwa wanaulizana maswali mengi sana juu ya clip ambazo pia mara nyingi mmekuwa mkizipost kwenye mitandao ya kijamii like mna kiss na nini. You guys mpo kwenye mahusiano? Maana JUX amekuwa hasemi ukweli.
Oh, JUX.
Eh, bwana, tutaongea hiyo
Tuongee hizo another time.
Tumeona kisses kidogo hapo, hata kidogo tu. Huddah.
Si watu wanakisiana marafiki ni nini, unamkisi mtoto wako pia wewe kwenye cheeks.
Na hii haikuwa maigizo kama mlivyotuambia awali kwamba picha, music video na nini ilikuwa ni maigizo.
Mtajionea tu wenyewe.
Hii sasa hivi sidhani kama ni maigizo.
Mtajionea tu wenyewe. You can tell the energy.
Nahisi mnaendana wewe na JUX.
Tena sana.
Okay.
Eh, bwana, baadaye wazee tukutane African Boy. Mwache kidogo aka fresh up nini.